Matokeo tumepoteza mchezo wa leo kama mchezo ulivyo. Mpira wa mguu ni mpira wa makosa. Kwa hiyo tumefanya kosa, wenzetu wametuhukumu, wao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwahukumu. Lakini nishukuru tu vijana wangu wamecheza vizuri. WAMECHEZA kwa MAELEKEZO, kwa discipline kubwa, pamoja na kupoteza mchezo, lakini naendelea kuwapongeza pamoja na hali ilivyo, kwa sababu JKT tuna matokeo magumu, pepo kidogo unatupitia. Lakini bado tunatengeneza na imani tutapata matokeo kwa mechi zijazo mbele.
Mwalimu, kipindi cha kwanza inaonekana kwamba ulikuwa unaonekana kama ulikuwa uchezi vizuri, lakini kipindi cha pili timu yako ilikuja na kucheza vizuri zaidi. Labda nini ambacho uliwaambia wachezaji wako na kwenda kuwafanya Young Africans sasa wao waondoke, na mwisho wa siku wao wakiwa wanalinda kutoka kwa kupata
Unajua mpira una kipindi cha kwanza kina vipindi vitatu katika soka. Dakika 15 za mwanzo tulikuwa na maelekezo, dakika 15 nyingine tulikuwa na maelekezo, na dakika nyingine 15 zibakia tumefanya maelekezo. Lakini ya yote tulikuwa na game plan kuwa wasiweze kutufunga mapema, wasiweze kutia goli mapema, lakini kwa bahati mbaya kabisa wametutia katika dakika 30 sijui na something kidogo. Wameweza kutufunga goli kupitia kwa makosa binafsi ya mchezaji. Ndio maana wameshindwa kuclear mpira ambao ulikuwa uko katika mbele yao. Kwa hiyo ndio maana yule nani Kaseke akapata kutufunga ile goli. Ni goli rahisi sana kwetu sisi kwa sababu sio goli gumu, goli rahisi. Nadhani ni makosa ya kiuchezaji, siwezi tukawalaumu vijana.
Kocha, nataka kujua labda ni nini ulichokigundua baada ya kwenda time na kurudi, kwa sababu tumeona kipindi cha pili ulikuja ukabadilika na mwisho wa siku ukajitoa kabisa, ukasema basi ngoja nishambulie chochote kitakachokuwa na kiwe. Nini uligundua kwenye safu ya Yanga?
Tunawafahamu Yanga ni wazuri mbele na tunawafahamu vile vile wana midfield wazuri. Kwa hivyo tulichokifanya zaidi ni kuwapa maelekezo zaidi wachezaji wetu kuwa tusione wanapeleka pasi kwa wale key player wao ambao tulikuwa tunaona kama huyu mchezaji si Kisila si ndo nani. Tuna imani kuwa anaweza akaleta madhara muda wote, lakini tuliweza kwanza tuweze kumba naye kwanza, na tumefanikiwa hilo, na tukaona sasa tuna uwezo wa kwenda kuwashambulia kwa kila time, sababu tumeweza kuwajaribu mechi ya kipindi cha kwanza, tumewatazama jinsi gani tukacheze nao. Kwa kipindi cha pili tumewatuma tena wachezaji wakacheze namna ambayo tulivyoona sasa kwa benchi la ufundi wameenda kucheza, na tumeweza kuwamiliki Yanga kwa dakika zote 45 kipindi cha pili. Naam. Asante. Haya, na asante.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.